Mimi na mama watoto for the first time tunakutana mazingira ya chuo. Tulikutana, ilikuwa mimi nikiwa nasoma masters, yeye akiwa anasoma degree yake. Tulikutana Mlimani, Dar UDSM pale University of Dar es Salaam. The moment nampenda ni siku ambayo namuona katika zile round tu za pale pale mazingira ya chuoni. Nilimuona siku ya kwanza, ya pili, lakini nikamwalika, nikampa ofa ya kwenda uwanjani. Ile approach nilikuwa ni siku hiyo ya kwenda wote uwanjani.
Mimi nilikuwa sishabiki mpira kabisa, yaani nilienda kumpa kampani.
Ilikuwa mechi ya Simba na AS Vita. Ilikuwa mechi ya kumaliza makundi kwenda mtoano, Simba kabla hajaenda kucheza na TP Mazembe.
Ndio hivyo tukaenda uwanjani kuangalia football. Ilikuwa saa 11 mpaka saa 2 usiku.
Tukapata pagia story nyingi zaidi, maana sio tu uwanjani, tulipita na sehemu nyingine.
Tulipotoka hapo tukaenda kula nyama choma maeneo ya huko huko uwanja wa Taifa. We had fun. Baadaye tukarudi nyumbani. Yeye akaenda kwao na mimi nikarudi kwetu.
Tukaongea zaidi na zaidi, tukawa marafiki wa karibu mpaka tumefika huku kwenye upenzi. Lakini source kubwa ni tulikuwa tunaonana kwenye mazingira ya kila siku ya pamoja.
Nilianza saluni alfajiri saa 12. Nimespend saluni almost masaa kama 7 hivi. Nimemaliza kurembwa majira ya saa 8.
Nilianzia saluni kwenda kuweka masuala ya nywele sawa pamoja na muonekano mzima. Baada hapo tena nikaenda, sababu suti nilikuwa tayari nayo, kilichokuwa sasa kinatakiwa tu ni ile kupiga pasi ya mwisho mwisho.
Twendeni mwai wetu tutoke naye kwetu. Obabane mama verifoja vengojize mkaja mwanawe. Twendeni mwai wetu tutonge naye kwetu.